Mimma khalaqa Allahu almalaika, Allah ameumba malaika kupitia nini? Khalaqa Allahu malaikata min nur, Allah ameumba malaika kupitia nini? Nur. Kisha akaleta mimma khalaqa Allahu Adam, Allah ameumba Adam kupitia nini? Khalaqa Allahu Adama min tin, Allah alimuumba Adam kutumia nini? Udongo. Mimma khalaqa Allahu aljin, Allah ameumba jini kupitia nini? Khalaqa Allahu aljinna min nar, Allah aliumba majini kupitia au jini kupitia nini? Moto. Tayeb, kisha wakataja udhkur asmaa ba'd almalaika wal a'mal almuwakkalati ilayhim, taja baadhi ya majina ya malaika na kazi zao. Sawa. Wa kwanza kabisa Jibrilu alayhi salam, wa huwa mukallafun bitablighi alwahyi. Jibril yeye kazi yake ni kufikisha wahi, ndio kazi ya Jibril. Sawa. Na maana ya Jibril ni Abdullah, Jibril maana yake Abdullah. Sawa. Pia malaika wa pili Mikail alayhi salam, wa huwa mukallafun biinzali almatar. Mikail kazi yake yeye ni kuteremsha nini? Mvua. Sawa. Kisha watatu Israfil alayhi salam, wa huwa mukallafun bin-nafkhi fi sur. Israfil yeye kazi yake amekalifishwa kufanya nini? Kupuliza baragumu. Kisha malakul maut wa huwa mukallafun biqabdi al-arwah, yeye alipewa kazi ya kutoa nini? Roho. Tayib. Mwandishi wa risala hii akawa ametaja hao malaika peke yao. Kwa kitabu hiki ambacho ni Dirasatun fi Ilmi al-Aqida cha Sheikh Al-Qifari, Allah mhifadhi, juzu la tatu, alipokuwa anazungumzia al-imanu bil malaika akataja vile vile kazi za malaika. Tutajitahidi kutaja kazi zao kwa haraka haraka. Mwanzo kabisa akataja wadhaifu almalaika, kazi za malaika. Anna minhum almuwakkalu bilwahyi min Allah ta'ala ila rusulihi alayhi salatu wassalam wa huwa Jibril. Sawa, miongoni mwao kuna ambao wamewakilishwa kupeleka wahi kwa mitume, naye ni Jibril alayhi salatu wassalam. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, nazala bihi ar-ruhul amin, ambaye ni Jibril ndio alikuwa anamteremshia nayo Qur'an mtume sallallahu alayhi wasallam, ala qalbika litakuna min al-mundhirin, kwa kuteremshia wahi katika moyo wako ili uweze kuonya watu. Bilisanin arabiyyin mubin, akateremsha Qur'ani katika lugha ya Kiarabu iliyokuwa wazi. Vile vile wa minhum almuwakkalu bilqatri wan nabat, kuna malaika ambao wamewakilishwa kwa ajili ya kuteremsha mvua na kutoa mimea katika ardhi. Mtu akipanda maharage yanapokuwa, kuna malaika ambao yachomoa. Sawa. Wa huwa Mikail alayhi salam, malaika huyo ni Mikail ala almashhuri inda ahli alilmi, kama ilivyokuwa mashuhuri kwa wanawazuoni. Wa minhum almuwakkalu bin-nafkhi fi as-sur, vile vile kuna malaika ambao wamewakilishwa kupuliza baragumu. Sawa. Waqad warada fi ba'd alahadith annahu Israfil wa kulluha la takhlu min da'fin, zilikuja baadhi ya hadithi ambazo zimetaja kuwa mwenye kazi hiyo ni Israfil, lakini zote ni dhaifu. Hadithi zote hizo ni dhaifu. Walakin qala al-Qurtubi rahimahullah ta'ala, lakini Imam al-Qurtubi rahimahullah akasema al-umamu mujmi'una ala anna alladhi yanfukhu fi as-sur Israfil alayhi salam, kwa umma huu umekubaliana wote kuwa atakayepuliza baragumu ni Israfil. Fa in kana al-ijma'u thabita fayusaru ilayhi, kama ijma' imethibiti basi mwenye kazi hiyo ni nani? Ni Israfil. Kwa hakuna dalili ndani ya Qur'ani na Sunna kama mwenye kupuliza baragumu ni nani? Israfil. Lakini Imam Qurtubi rahimahullah ta'ala akataja kuwa ni ijma' ya ahli ilmi kuwa mwenye kufanya kazi hiyo ni nani? Ni Israfil. Tayib. Wa minhum almuwakkalu biqabdi alarwah, vile vile katika malaika kuna ambao kazi zao ni kuondoa nafsi za watu na minyama, vitu vyote. Wa huwa malakul maut, nani malakul maut? Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul yatawaffakum malakul maut, yeye ndio anawafisha, biblia ndio anatoa nafsi zenu. Sawa. Wa minhum almuwakkalu biljibal, vile vile kuna malaika ambao wamewakilisha kwenye milima. Wa huwa malakul jibal, nao ni malaika wa milima kama ilivyothibiti katika hadithi. Wa minhum Almalaku almuwakkalu birrahimi, na vile vile kuna malaika ambao wamewakilishwa kwenye vizazi kama ilivyotajwa katika hadith ya Ibn Mas'ud kuwa mtoto anapoeneza miezi 4 katika tumbo la mama yake, Allah anamtumia nini? Malaika, anapulizia nini? Roho na kumwamrisha mambo manne. Sawa. Wa minhum hamalatul arshi, na vile vile katika malaika kuna ambao kazi zao ni kunyanyua arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi ila akhir al-aya. Kwa wale ambao wananyanyua arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala na waliokuwa pembezoni mwao kazi yao ni kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum khazanatul janna, na vile vile katika malaika kuna ambao ni walinzi wa pepo. Sawa. Na waqad ishtuhira anna khazina aljanna ismuhu Ridwan. Hii ni mashuhuri sana katika ndimi za watu kuwa mlinzi wa pepo anaitwa Ridwan. Walam tarid hadhihi tasmiya fi alquran wala fi sunna wala fi alhadith sahiha, wa inma jaa dhikruhu fi ba'd alahadith allati fi thubutiha nadhar. Lakini jina hili alikuthibiti ndani ya Qur'ani wala Sunna, bali zimekuja katika hadithi ambazo ndani yake kuna nadhar ambazo ni dhaifu. Sawa, kuwa malaika mlinzi wa pepo jina Ridwan, hili jina limekuja kwenye hadithi ambazo ni dhaifu. Wa minhum khazanatun nar, vile vile katika malaika kuna ambao ni walinzi wa moto. Sawa, iyadhan billahi minha. Wa hum zabania, nao wanaitwa azabania. Sawa. Tayib. Wa ruasauhum tis'ata au 19, na viongozi wao ni 19. Sawa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala alladhina fi an-nar li khazanati jahannam, wale watu ambao watakuwa ndani ya moto wa jahannama, wal billah, watawaambia wale walinzi wa moto, ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Wataanza kusema basi muombe, wanaambia malaika, muombeni basi Mola wenu aweze basi kutupunguzia siku moja tu basi adhabu ya moto. Sawa. Vile vile aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, falyad'u nadiya sanad'u zabaniya, kwa hapo akathibitisha kuwa azabania ni katika walinzi wa moto. Tayeb. Wa minhum malaikatu sayahuna yattabi'una majalis adh-dhikr, na vile vile kuna malaika ambao kazi yao ni kutembea wanatafuta vikao vya dhikri kama hivi. Sawa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Abu Huraira ambayo kapokea Imam al-Bukhari na Muslim, inna lillahi malaika yatufuna fi turuqi yaltamisuna ahla dhikr, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko na malaika ambao kazi yao ni kutembea katika mabarabara wanatafuta vikao vya dhikri. Tayib, idha wajadu qauman yadhkuruna Allah tanadaw halummu ila hajatikum qal fayahfunahum biajnihatihim ila samai dunya. Kwa malaika wanapofika katika vikao kama hivi, sawa, wanafunika wale wenye vikao hivi mbawa zao mpaka kwenye mbingu ya dunia. Bimaana mbawa zao watu hao kuanzia hapa mpaka kwenye mbingu ya dunia. Lakini vikao vya kheri, wallahi, laiti kama watu wangelikuwa wanajua thamani ya vikao kama hivi, hatu tunaandaa nadwa tunakuwa na watu kama hawa, wallahi. Tena mtu yuko zake kwenye vikao vya kahawa au magenge tu anazungumza mambo ambayo sio na maana, alafu huyu anasubiri tu adhana, akiingia msikitini anakuwa kwanza kutazama saa. Halafu mtu ambaye toka magharibi yuko hapa wala hana fikra hata kutazama saa, lakini yeye anapoingia muda wa adhana macho kwenye saa. Tayeb. Wa minhum alhafadhatu alkiram alkatibun, vile vile kuna malaika kazi yao ni kuandika matendo ambayo wanafanya wanadamu, kama alivyosema Allah, pia wanahifadhi wanadamu na kuandika matendo yao, eh? Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah subhanahu wa ta'ala anawakilisha kwa kila mtu malaika wawili wanamlinda na kumhifadhi na kuandika kila anayoyafanya. Vile vile katika malaika, wa minhum almuwakkaluna bisuali alibad fi quburihim, vile vile kuna malaika ambao Allah amewawakilisha katika kaburi kwa sababu ya kuwauliza watu maswali, kama alivyotaja Mtume alayhi salatu wasalam akasema, innal abda idha wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabuhu, hakika mja anapowekwa ndani ya kaburi lake watu wakamaliza kumzika wakaondoka zao, eh? Wa innahu la yasma qar'an alihim, huwa anasikia nyayo za miguu yao wanavyoondoka.
Mtu anapowekwa ndani ya kaburi, wenye kumzika wanapoondoka, huwa anasikia nyayo za miguu yao. Sawa, atahu malakani fayuqidanihi fayaqulani, kisha panakuja malaika wawili wanamikalisha yule mtu, wanaanza kumuuliza maswali. Sawa, mpaka mwisho wa hadithi. Katika maswali ambayo atamuuliza, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, ulikuwa unasemaje kuhusu huyu mtu bwana Muhammad? Fa amma almu'min fayaqul, yule ambaye ni mu'min atasema ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu, nashahidia kwa Muhammad ni mja wa Allah na mtume wake. Fayuqalu lahu, kisha taambiwa unzur ila maq'adika fi an-nar, tizama sehemu yako ya motoni. Qad abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljanna, Allah ameibadili kuyafanya makazi ya wapi? Ya peponi. Fayarahuma jamia, kisha ataona yote mawili, bimaana ile sehemu yake ya motoni ataiona na ile sehemu yake ya peponi ataiona, baada ya Allah kumbadilisha ile sehemu, baada ya kujibu nini maswali. Kwa hii ni miongoni mwa kazi za malaika ambazo zimetajwa kama tulivyosema. Kisha mwandishi wa risala akaendelea kusema ma adadu samawat, mbingu hizi ni ngapi? Ni ipi idadi ya mbingu? Sawa, adadu samawati sab'u, mbingu idadi yake ni saba. Sawa, ma adadu al-aradhin, na ni zipi idadi za ardhi hizi? Sawa, adadu al-aradhin sab'un, vile vile idadi ya ardhi ni saba. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahun. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu saba na ardhi mfano wake. Sawa. Qala Shawkani rahimahullah ta'ala, Imam Shawkani akasema wa min al-ardi mithlahun, yani sab'a, bimaana na ardhi akaziumba vile vile saba. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala aliumba mbingu saba na ardhi mfano wake, bimaana mfano wake ngapi? Saba vile vile. Kwa mbingu ni saba na ardhi vile vile ni saba. Vile pia akaleta swali, ma adadu abwabil janna, ni ipi idadi ya milango ya pepo? Wakajibu akasema thamaniyatu abwab, pepo ina milango minane. Pepo ina milango minane. Ma adadu abwabi nar, na moto ina milango mingapi? Sawa, sab'atu abwab, vile vile moto wa jahannama una milango misaba. Suila Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala an adad abwab aljanna. Ibn Baz rahimahullah ameulizwa kunako idadi ya milango ya pepo. Faqal, akasema rahimahullah ta'ala, abwabu aljannati sahhat alahadithu an ar-rasul alayhi salatu wassalam biannaha thamaniya. Milango ya pepo zimesihi hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam kuwa ni milango minane. Sawa. Wa abwabu an-nar, na vile vile milango ya moto, bi anna afwan wa anna wa abwabu an-nar, na kuwa milango ya moto sab'a, ni milango misaba, binasi al-Quran, kama ilivyokuja dalili ndani ya Quran, laha sab'atu abwab, moto una milango misaba. Likulli babin minhum juz'un maqsum, na kila mlango wa moto una fungo ambayo imegawanyika. Bimaana moto una milango misaba na kila mlango mmoja una sehemu sehemu. Sawa. Tayib. Fa abwabu an-nar sab'a, kwa milango ya moto ni misaba. Anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, wa abwabu al-jannati thamaniya, na vile vile milango ya pepo ni minane. Sawa. Kwa dalili zimekuja ndani ya sunna za kutaja kwa milango ya pepo ni minane, na vile vile dalili zikataja ndani ya Qur'an zikataja kwa milango ya moto ni misaba, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, laha sab'atu abwab, moto una milango misaba, likulli babin minhum juz'un maqsum, na kila mlango wa moto una sehemu sehemu zake. Bimaana mlango wa moto una sehemu nyingi, pia mlango ulikuwa mmoja. Kisha akaleta swali, man awwalu insanin khalaqahu Allah, ni yupi mtu wa kwanza ambaye Allah kamuumba? Jawabu ni kuwa abuna Adam alayhi salatu wasalam. Mtu wa kwanza kuumbwa ni baba yetu nani? Adam alayhi salatu wasalam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hapa ndio ikawa mwanzo wa kumuumba nani? Baba yetu Adam.
Vile vile mashaitan, shaitani ni nani? Cha kufahamu hapo Islam, shaitan ni sifa, si kiumbe. Bimaana jini ni kiumbe, kuna wema, kuna wabaya. Vile vile insan ni kiumbe, kuna wazuri, kuna wabaya. Kwa hapo anauliza swali, shetani ni nani? Sawa, kullu ma huwa ba'idun anil khairi qaribun min asharri, kila ambaye yuko mbali ya khairi na yuko karibu ya shari, min jinnin au insin, sawa itakuwa ni jini au mwanadamu, ni shetani. Kwa katika wanadamu kuna mashaitani, na katika mashaitani ni watu wa bid'a, walinganizi katika bid'a. Kwa dalili Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ya nani? Ya Ibn Mas'ud aliposema khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan, Mtume siku moja amechora mstari akasema hadha sabilullah, huu mstari ni njia ya Allah, fattabi'uhu, ufuateni. Wa khatta khututan an yaminin, kisha Mtume akachora mistari mingi upande wa kulia. Wa khututan an shimalihi, kisha Mtume akachora mistari mingi upande wa kushoto, kisha akasema wa ala kulli sabilin minha shaytan yad'u, na katika kila njia kuna shaytani analingania. Wakasema wanazuoni kwa shaytani huwa shaytanul ins wa huwa almubtadi'u, ni shaytani wa kibinadamu ambaye ni mzushi, yad'u an-nasa ila bid'atihi, ambaye anawaita watu katika bid'a. Kwa hiyo ni dalili ukisema Abu Muhsin amesema kuwa walinganizi katika bid'a ni mashaitani, sema sio yeye, ni hadithi. Mtume kama amesema katika kila njia kuna sheitani ambaye analingania katika bid'a zake, katika njia hizo. Kwa akasema kuwa ni mtu wa bid'a, kulingania katika bid'a zao ni mashaitani wa binadamu. Kisha akataja man almaghdubu alaihim, ni kina nani waliokasirikiwa, waliotajwa katika suratul Fatiha, katika suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Almaghdubu alaihim ni kina nani waliokasirikiwa? Sawa, almaghdubu alaihim humul yahudu, ni Mayahudi. Kwa nini walikasirikiwa? Kwa sababu walikuwa wanajua haki wakaificha. Na ndio maana kusema wanawazuoni almaghdubu alaihim humul ladhina akhadhu alilma wa taraku alamala, ni watu ambao wamesoma lakini hawafanyii kazi elimu yao. Katika maana nyingine, watu ambao wanaijua haki lakini wakaificha, kama Mayahudi. Sawa, kam firaqul yahud, Mayahudi wana makundi mangapi? Eh? Firaqul yahudi wahidun wa sab'una firqa, Mayahudi wana makundi 71. Sasa kuja kuona katika hadithi. Kisha akataja kam firaqun nasara, eh? Ni ngapi kundi za manaswara? Na hao ndio atwalun, waliopotea manaswara. Sasa tunaposema ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, kwa sababu kana walipotea kwa sababu wenyewe wanafanya ibada pasina elimu. Na ndio maana kusema wanazuoni ad-dhalun humul ladhina akhadhu al-amala wa taraku al-ilma, wenyewe wamechukua zao matendo wakaacha elimu, kama jamaa tutabia. Sawa, kazi yao ni kukamata kitabu hapa kutoka kwa mama yetu Aisha, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasoma mpaka mwisho hadithi yake kwenye Fadhail al-A'mal, kisha kimaliza, tumeelewa insha Allah. Na maamuma tukabaki tunawabania sasa insha Allah. Imam tupe tu. Sasa sijui kama waombaji dua wao. Sasa huyu mtu mwenyewe kumwambia umefahamu kwanza wewe Sheikh, hiyo hadithi umeifahamu? Atakwambia tufahamu. Sawa. Kwa hiyo waliopotea ni wale watu ambao wamechukua matendo lakini wakaacha nini? Elimu. Kwa hiyo kisha akataja kam firaqun nasara, makundi ya manaswara ni mangapi? Eh? Firaqun nasara 72 firqa, manaswara wako makundi 72. Kam firaqu hadhihi al-umma, ni ngapi makundi ya huu umma, bi maana makundi ya Kiislamu, eh? Ambao leo ikhwanul muslimuna, al-ikhwanul muslimuna wanataka tuungane nayo sote kwa kitu kimoja, hali ya haiwezekani. Uislamu na makundi mengi Sheikh. Vipi wewe unataka kutuambia sote kwa kitu kimoja wakati kila mmoja yuko kwenye itikadi yake? Hili jambo ambalo haliwezekani. Sawa? Tunasema firaqu hadhihi al-umma 73 firqa, huu umma una makundi 73. Sawa? Mal firqatu najia, katika makundi haya 73 ni lipi kundi ambalo limesalimika, kundi ambalo limeokoka kutokana na moto? Eh? Wakataja Alfirqatu najia, kundi ambalo limesalimika na moto, hiya almutamassikatu biminhaji rasuli alayhi salatu wasalam wa sahabatihi, ni kundi ambalo limeshikamana na njia ya Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba zake, wa huwa alkitabu wa sunna, na hayo ni kitabu na sunna. Tayib, katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daud na Ibn Majah na Tirmidhi na vile vile Al-Hakim amesahihisha na vile vile Dhahabi rahimahullah taala, vile vile Al-Allama Al-Albani rahimahullah taala akaisahihisha. Mtume alayhi salatu wasallam anasema iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa, Mayahudi zama zao wamegawanyika makundi 71. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, na vile vile manaswara wakagawanyika wakati wao makundi 72. Wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, Mtume anasema na huu umma huu utagawanyika makundi 73. Mtume alayhi salatu wasallam akasema, na ni lazima kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume alikuwa anazungumza kwa matamanio ya nafsi, bali Mtume alikuwa anazungumza nini? Wahi kutoka kwa Allah, na yeye ndiye ambaye akasema kuwa huu umma utagawanyika makundi 73. Sawa. Kisha Mtume alayhi salatu wasallam akasema kulluha fi nar illa wahida, makundi yote yatakuwa motoni isipokuwa ni moja. Ndio wale watu wa bid'a au masalafi ni walokole, watu wote ni motoni isipokuwa wao. Sio sisi ndio tumesema Sheikh. Mtume alayhi salatu wasalam amesema kuwa makundi yote ni motoni isipokuwa ni moja. Kisha akalibainisha masahaba hawakuishia hapo. Qila wa man hiya ya Rasulullah, masahaba kumuuliza ni kundi gani hilo ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi, ni kundi ambalo litashikamana na yale ambayo niko nayo mimi leo na masahaba zangu. Sasa kama nyinyi Ashaira ndio hilo kundi, hatu burhanakum, twambieni, mtuambie, je, Qur'ani au itikadi ya Mtume na masahaba wenyewe wanasema kuwa Allah hana mahali, hayuko juu wala chini wala huko wala huko. Hatu burhanakum. Sawa, ikiwa kama maibadhi mtasema mko katika haki, hatu burhanakum. Je, itikadi ya Mtume ni kuwa Allah ataonekana peponi? Twambieni. Kila mtu anadai sina ahlus sunna. Ah, twambieni kama nyinyi mko katika hili kundi, anasemaje Mtume alayhi salatu wasalam kuhusu kuonekana kwa Allah? Je, itikadi ya Qur'an na Sunna ni kwa Qur'ani ni kiumbe au maneno ya Allah? Kama nyinyi maibadhi mnasema ni kiumbe, hatu burhanakum, leteni dalili, leteni hoja zenu. Kwa hiyo mtake msitake, kundi ambalo limesalimika na moto ni salafiyun, ndio haki, ahlu sunnah wal jamaa, at-taifatu al-mansura, ahlu al-hadith, al-firqatu an-najiya. Yote ni majina ahlu sunnah wal jamaa, ahlu al-athar, majina yetu haya yote. Oh, hili ndio kundi ambalo limesalimika, kwa sababu sisi mzani wetu bainana wa bainakum alkitabu wa sunna. Sawa, wafahamu salafi al-umma, baina yetu sisi na nyinyi ni kitabu cha Allah na sunna na ufahamu wa maswahaba. Mwezi mnadai haya, mnasema kuwa Allah hana mahali, nyinyi Ashaira na nyinyi Jahamia na waliochukua njia zenu maibadhi na wengine, si mnasema Allah yuko kila mahali? Afwan, Jahamia na waliochukua njia zao Mu'tazila na wengine wanasema kuwa Allah yuko kila mahali. Sasa leteni hiyo kauli yenu na kauli za Ahlu Sunna wal Jamaa, tutie kwenye mzani wa kitabu na sunna, tuone Qur'an inasema vipi, sunna inasema vipi, maswahaba wamesema vipi. Ndo mzani huu. Kama mtu ambaye anakwenda kupoteza muda eti yuko anafanya munakasha kuhusu maulidi, sio kama mtu anapoteza muda eti deba ya kuonyesha kwamba maulidi ni sunna au sio sunna. Yake Qur'ani ipo hapa, tuonyeshe maulidi ipo hapa, Mtume yuko mbele yetu, ameishi miaka 23 kwenye utume, aliwahi kusherehekea mazazi, maswahaba wako hapo, hakuna deba. Sinaisha wewe unataka deba haya, Mtume amesherehekea? Hapana. Abubakar? Hapana. Umar? Hapana. Uthman? Hapana. Ali? Hapana. Al-Hasan? Hapana. Muawiya, ad-dawlatu al-umawiyya, ad-dawlatu al-abbasiyya? Hapana. Sasa deba nini? Kupoteza muda tu. Kuna mambo mengine ndio ile miraa ambayo Ahlus Sunna wal Jamaa wamekataa. Mtu unafanya deba Kwa upinzani kama alivyofanya huyu alikuwa hapa, huyu nani, huyu mgeni rasmi huyu, hadahullah, kisha anaitaka anifate. Naona jamaa wanasema afu waoga, anaitaka anifate, alifuatwa na wanafunzi sheikh, ametoa utumbo, alafu wakaamka wanaposti asubuhi kuwa wameshinda. Sasa hizi TV ndo zikaposti, hizi TV za online ambazo haziachaki kadogo wala kakubwa isipokuwa wanaposti deba, mbona kuiposti kama unyoka mbona tena nasikia wamechukua hata sauti kwa audio, tukwambia ah, basi mnashangilia ushindi, mposti hiyo deba. Mpaka leo miezi mingapi toka hapo haijapostiwa hapo, na kwa kisha wanapopenda like wale na views wangeandika hapa deba ya Nuruddin Kishki alivyochapa masalafi ili wapate like, lakini hawakuiposti kwa sababu gani? Wanajijua. Sawa. Kwa hawa watu maikhwani na wengine na wengine wenye kutetea hizi makundi si watu watizami. Wallahi, mtuchukie mwache, tutazungumza haki mpaka kaburini, na tunamwomba Allah thabati katika hilo, wala hatuna hamu ya kupendwa, wala hatuna hamu ya kujaza misikiti eti wewe ya akhi, hatuna aljamaa ma wafaqa alhaqa wa in kunta wahdak. Hii ndio jamaa. Jamaa ni yule mtu ambaye anafikiana na haki hata awe mmoja, na ndio maana Allah anasema akizungumzia Nabii Nuh, wama amana ma'ahu illa qalil, miaka 950 hakuna aliyemwamini Nabii Nuh isipokuwa wachache. Bali katika hadithi wanasema kuwa Mtume alayhi salatu wasalam anasema kuwa siku ya Kiyama patakuja mtume ambaye hana mtu hata, bi maana zama zake hakuna hata mtu mmoja aliyemwamini. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba alikuwa katika batili. Hapana, kwa uwingi si haki, sio uwingi wa watu. Ndio maana nasemaga hizi show zao za markazi, hizi kongamano hizi ni mashow. Japo kama inawauma, lakini ndio ukweli wa mambo. Vikao vingi vya kina mama, lakini hawajabadilika wallahi, kwa sababu mama wa Kiislamu ambaye anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akasafiri safari ya masafa pasina maharimu. Ila wenyewe sijui wana wanaume huko eti wamepanda milima, alafu wakipanda milima wanafika sehemu ambazo kupita ni shida kwa kina mama. Mwanamume anamchukua hivi mwanamama mkono anampeleka, ni maharimu wako, alafu eti uko katika kheri. Kheri gani? Ndio maana Ibn Mas'ud akasema kam min muridin lil khairi wala yusibahu, ni wangapi ambao wanafanya mambo kutafuta kheri lakini hawaipati. Wewe unajua kama unatafuta kheri lakini hauifiki hiyo kheri. Sawa? Kwa sisi tutazungumza imani haji. Wallahi hatuna mia kupendwa. Kwanza mimi mtu wa bid'a akinipenda na pia nalala najichunguza. Mtu wa bid'a akinipenda wallahi nalala najichunguza. Huyu jamaa leo kanisifia. Kuna nini hapa? Kwa sababu min sifati ahli albid'i alwaqi'atu fi ahli al-athar. Kama nilivyosema salaf, katika alama za watu wa bid'a ni kuwataja kwa ubaya watu wa hadithi, watu wa sunna. Ndio kawaida watu wa bid'a. Sababu kuna mtu wa bid'a na kutaja vizuri, shekhe, jichunguze, kuna kosa ambapo umeteleza. Kwa hiyo hatutoacha kuzungumza na kuwapiga vita maikhwani ambao wanatutakia sisi umoja wa makundi yote. Haiwezekani. Au tukachanga maji na esansi na mafuta si mmoja. La. Ibadhi anasema Qur'an ni kiumbe. Sunni anasema Qur'ani nini? Maneno ya Allah. Ibada anasema Qur'an ni kiumbe, maana yake na herufi zake. Sawa? Ahlus Sunna anasema Qur'ani ni maneno ya Allah, herufi zake na maana yake. Afuta ambia tu kitu kimoja. Vipi? Ahlus Sunna anasema waumini watamwona Allah peponi. Ibadhi anasema watamuona Allah peponi. Utaambia tu kitu kimoja kwa lipi? Ahlus Sunna wal Jamaa wanatakia rehema Uthman. Ibadhi anasema wa kwanza ni kufuru neema ya Allah ni Uthman. Kisha anatuambia tu kitu kimoja kivipi? Huu mmoja wa ikhwani shekhe wakina Abu Udhru na mfano wao hatutokubali ila qiyami saa. Hata watufungie misikiti, watufanyie, hatutokubali itikadi hii. Ahlus Sunna wal Jamaa ni wao wenyewe na hao wengine ni wao wenyewe. Hakuna umoja hapa, hakuna umoja. Mtume alayhi salatu wasallam amesema Uislamu utajigawa makundi 73, yote ni motoni isipokuwa moja. Kwa tutafute ile kundi ni moja, sio makundi yote hayo tu kitu kimoja. Kwa lipi? Wakati itikadi zetu tofauti. Hapo nakuletea tofauti zipo kama linaloandalia rukni ya tatu ya adabu za ikhtilafu. Mtu anakwambia ukichora sita ukiwa huku na huku, yani wallahi qillatul ilmi aduwwun li nafsihi, elimu chache ni adui ya mwenye nayo wallahi. Sawa, mwingine anakuletea ikhtilafu ambazo haziingii katika hili, ana Bali ilikuwa ni nadwa ya kuchanga changa, yani mifupa, nyama, nini, havieleweki. Mwingine anakuambia tuliumba juu ya ikhtilafu bwana, lazima tutofautiane. Kwa hiyo tuliumba juu ya ikhtilafu, ili tukitofautiana, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, mkitofautiana na mkazozana katika jambo, rejesheni kwa Allah na mtume wake. Hatujaambia kila mtu abaki na tofauti yake, tofauti tunazirejesha kwa Allah na mtume, tuchukue njia sawa. Tayeb.